Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Bwana, kabla tuendelea mbali, siku ya leo kama Simba Sports Club imeweza kukukosha, hebu nenda neno la like kisha ulike video ifahamu. Siku ya leo Simba Sports Club wameweza kushinda magoli mengi dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo katika dakika ya kwanza kupitia kwa fantastic team captain John Raphael Bocco akipokea krosi safi kutoka kwa Israel Patrick Mwenda aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa dakika 25 kupitia kwa Clatous Chama akipokea asisti safi kutoka kwa Peter Banda, na bao la tatu la mchezaji Clatous Chama lilifungwa dakika ya 27 akipokea asisti safi kutoka kwa Mzamiru Yassin, lakini katika dakika 39 kupitia kwa John Raphael Bocco akipokea asisti safi kutoka kwa Gadiel Michael Kamagi Mbaga aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la nne. Na kwa upande mwingine, kabla ya half time kupitia kwa Masimba, mchezaji wa Ruvu Shooting aliweza kujifunga mara baada ya Gadiel Michael Mbaga kupiga cross safi sana, lakini mpaka half time Simba walikuwa wakiongoza bao 5-0. Na katika kipindi cha pili kupitia kwa Jimson Mwanuke dakika ya 70 akipokea assist safi kutoka kwa Clatous Chama aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la sita. Na kwa upande mwingine dakika ya 72 kupitia kwa Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la saba na kukamilisha hat-trick, kwa maana kwamba Chama siku ya leo ameweza kufunga hat-trick akipokea assist kutoka kwa mchezaji Israel Patrick Mwenda. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kufuzu hatua ya nane bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande mwingine, ushindi mnono Simba wameweza kudedicate katika mchezo wa unaofuatia, ambapo Simba kwa sasa kikosi hiko kitasafiri kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya USGN, moja ya mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini siku ya leo Simba wameweza kushinda magoli mengi sana. Bwana, tuambie nani kakukosha siku ya leo?